Kauli moja tunasema namna hii ya kwamba ule uamuzi ambao ulitolewa na Mahakama Kuu jana ni uamuzi ambao ni wa kupotosha, ni uamuzi ambao umechanganyikiwa. Wakenya wamesema wamechanganyikiwa kwa sababu on one side the High Court ilisema that the rights za Deputy President Rigathi Gachagua were infringed, and that should have been a reason enough to quash the judgment and the impeachment of our deputy president. Senate ilikosea na lazima wakubali walikosea, na kama walikosea namna hiyo, it is the time now, na watu wa Embu wameamua, we are going to recall, we are going to initiate the process of recalling the senator for Embu kwa sababu ya ku vote yes to impeach Rigathi Gachagua. And we are asking Kenyans wherever they are. Tuna request Kenyans popote walipo, all the counties, wa initiate the process of recalling all the senators ambao walipiga kura ya kuimpeach Rigathi Gachagua. The public participation ambayo ilifanywa was a real facade, ilikuwa ni upuzi. Na kama kuna watu walisema, Wakenya walisema kama kuna participation ilifanywa, Wakenya walisema kwa kauli moja ya kwamba kufa makanga kufa nani?
Dereva.
Kufa makanga kufa nani? Wakenya walisema hivyo during that public participation. And that is why we are demanding. Na tumeuliza MP wa Manyatta John Gitonga Mukunji aanzishe impeachment process kule bungeni ya the President of Kenya William Samoei Ruto.